Sana Mr. Speaker na wabunge wenzangu kunipatia hii nafasi ili nikaweze kunena yale niko nayo. Kwa majina naitwa Richard Wafula, mimi nyumbani ni Kimilili kule Bungoma County, lakini maneno ambayo huwa naongea ni kwa sababu ya Mwafrika na Mkenya ambaye tunaumia mimi na yeye pamoja. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi ndaenda kwa mada direct. In a way, nataka nianze na hii mambo ya kushikashika wabunge na wanasiasa na hawa leaders wetu. Mimi siwatetei. Nataka kusema hivi ya kwamba kama mtu amefanya makosa na akaweze kubeba msalaba wake, lakini before tufike pale kwa msalaba, tunataka kusema aje? Mbona sheria ya Kenya wanashika mtu siku ya Ijumaa? Sheria ya Kenya siku hizi wameanza maaskari wanakuja bila kitambulisho ya kazi, hakuonyeshi namba ya kazi, namba ya gari inafichwa, wanakuja kwa kulipua marisasi. Mr. Speaker, that is the insecurity that we are bringing in this country.
Oye member. Can you confirm that watu walienda kushika Natembeya magari zilikuwa zimefichwa number plate?
Inafichako speaker.
Ah? Nasema wenye ameshikwa Natembeya.
Wapi?
Hajaongelea Natembeya.
Sawa, asante Mr. Speaker, nataka kusema hivi, kuna maskari ambao lazima Kenya hii, askari akikuja kukushika, muulize namba ya kazi, umuulize jina lake, umuulize police station ambaye anafanya nayo na kitengo ambaye anafanya nayo. Inafaa kujibu hiyo kwanza, ndiye akaweza kuchukua. Ukiulizwa hiyo na wakujibu, nataka kusema ya kwamba Mr.
Order, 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 order.
Speaker, I want to say this and we want to move away from politics.
Ngoja, ngoja. Oye members, hebu tumsikize amalize time yake.
Ah, Kasamba we ni muoga pia.
Wewe kama uko na maoni yako utakupea nafasi. So tulia, amalize. Sawa.
Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi, wakati mtu anaongea makosa ya mtu ambaye muko na yeye, unataka kuhegel, lakini ile point, my friend, utakuja kuelewa ya kwamba tunakutetea wewe pamoja. Wakati mambo itaenda sekemnege, utasema ule jamaa alikuwa anaongea ukweli. Mr. Speaker, mambo ya insecurity in this country is a big issue in this country. Let everyone who is coming to you, who is coming to take you, that achifahamishe na kwambia na kupeleka wapi.
Bwana, ongea Kisungu ama ongea Kiluhya.
Hiyo ni kitu ya maana sana. Mr. Speaker, kitu ingine ambayo tunataka kuongelea ni ya kwamba, kidogo namalizia, lakini nipatie dakika 2. Tukienda kule, wakati unaona hii country, utapata wa Uganda wamejaa hapa Eastleigh, Wakongo wako huku wanauza njugu, wanauza vitu yao. Lakini tunataka kusema hivi, Southern Sudan pia wako hapa, Nigerians pia wamejaa hapa.
Wewe spika bwana, simamisha.
Hii inakuashiria ya kwamba countries zao, their countries, they are not safe in the economy.
Na ini media man.
Ya kwamba tunataka kuambia wanasiasa ya kwamba hapa Afrika wacha tutengeneze nchi zetu ili wananchi wetu wasitorokee nchi zingine. Mr. Speaker, nikimalizia hii mambo ya misitu, tumekuwa na mambo ya Karura Forest, miti zinakatokatwa. Pale Ngong kuna hoteli inajengwa, hatujui mwenyewe, lakini tunataka kusema ya kwamba it is high time to conserve the environment, tusikate miti. Hii miti ndiyo inafanya Nairobi yetu ni safi. Nairobi yetu ina attract wazungu. Wazungu wengi wanakaa Karen kwa sababu ya hiyo baridi na hiyo green environment. Asanteni sana na Wakenya tusimame pamoja 2027. Hao wakora waende.